Mtazamaji wa The Third TV once again, karibu sana. Bana, leo tuko na mgeni hapa na ili kujua ni nani, kama wewe ni mara yako ya kwanza kumuona, lakini maana I hope watu wengi sana wanamfahamu, lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza basi make sure unaendelea kufuatana na sisi ili uweze kujua ni nani na kwa nini tuko naye. Mambo vipi?
Ah, safi, sijui wewe.
Kwa faida ya wale ambao hawajawahi kukuona maybe ama wanakuona unaigiza na nini lakini hawajui jina lako, hebu jiintroduce kwanza wakujue.
Ah, mimi naitwa Bailam.
Okay.
Bailam.
Yaani hilo ndo jina lako officially?
Ah, la kuzaliwa?
Ndo Bailam.
Hapana.
Okay.
La kuzaliwa naitwa Nasri Shaibu Hamis Mitumba.
Kwa nini Bailam?
Ah, Bailam ni kwa sababu ya maigizo.
Okay.
Ah, nakumbuka kuna siku tulikuwa tunashuti sini moja hivi. Sasa kipindi hiko ulikuwa hawajanipatia jina. Yaani sina jina la kwenda nalo mjini.
Okay.
Kwa hiyo Klamu yeye akanichagulia hilo jina. Akaniambia kuna mzee anashuti nani tamthilia moja hivi inaitwa The City. Ya kinini. Wanarusha walikuwa wanarusha nani Azam TV.
Okay.
Ya.
Anasema mfanana naye.
Yaani anaigiza kama mimi huyo mzee, anaigiza serious afu anaigiza na comedy. Kwa hiyo akaniambia unatakiwa uchukue hilo jina hilo. Basi kama masiara tu. Basi Bailam Bailam ndio hivyo.
Sawa. Watu wana comment sana kwamba bwana huyu jamaa anajua sana kuigiza bwana. Jamaa mtu hatari kweli kweli. Hivi ushakutana na comment za kukudisappoint badala hizi za kukusifia?
Ipo kwa sababu unajua kila mtu na akili yake.
Wewe kweli ushakutana na hizo webu bwana, kwa mwazi?
Hizo comment
Za kukudisappoint kwamba hajui bwana, oya fanya hivi, huyo amtoe.
wasemi hawajui, ila tu wanakuwa wanakidisi kile ambacho nimekifanya.
Okay.
Ila mimi sijawahi kukutana na comment, sijawahi kuambiwa hata na siku moja na mtu ananiambia hujui kuigiza, sijawahi.
Kwa hiyo wanatoa kasoro labda story, production.
Story, character, labda kuna character nimevaa, kwa hiyo mtu anaumia na ile kitu ambacho nimecheza. Kwa hiyo najua tu kabisa kwamba mapenzi tu.
Okay.
Yeah.
Hii juzi nimeona pia kuna character mpya umekuja nayo. Ni ya nini? Ni ya teja nani? Mlevi teja ama nani? Kitu kama hiko.
Ipi hiyo?
Hakuna character umecheza hivi siku za juzi juzi hapa tofauti nje ya hii character yako ambayo tumekuzoea mapenzi mapenzi.
Ah, Ndemwa.
Ni nini hiyo?
Ah, hiyo ni nani tu, ni husika tu wa mtu kujitofautisha tu. Kuna muda lazima msanii lazima ujitofautishe.
Okay.
Yeah, so kwa mfano kama hapa sasa hivi hapa na midevu, nitakuja midevu nitatoa, nitacheza mwanafunzi kabisa. Yeah.
Hivi Bailam ana miaka mingapi kwenye game?
Miaka na miaka tuseme tu mmoja katika kuhit kama Bailam. Ila sanaa kuanza ni toka niko shule ya msingi.
Okay. Okay.
Yeah.
Hivi kuna mtu gani ambaye unamuogopa katika tasnia? Yaani unaona kabisa da, yani mimi hata siku nafika pale nimetoboa, lakini huyu mtu bwana ni tishio sana kwangu.
Klamu anajua sana kuigiza, ana talent. Hakuna msanii ambaye anaweza kuigiza serious alafu akaigiza comedy.
Yaani serious comedy.
Yeah, anacheza serious kabisa, sawa, na kutoa machozi, sawa, alafu anacheza comedy na kuchekesha.
Serious afu kacheka.
Sasa Clam ana hicho kitu.
Oh, okay.
Sometimes yeye huwaga labda huenda hajitambui au haoni hicho kitu, sawa, lakini ana hicho kitu kikubwa sana.
Oh yeah. Yeah.
Yaani tofauti tu na wasanii wengine, yani yeye comedy, ana kitu kimoja tu, comedy, comedy.
Ana kitu kimoja.
Yeah, kwa hiyo Clam ana hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Tukiachana sasa na mtu wa design hiyo, ni mtu gani ambaye unatamani kufikia mafanikio yake ama kupita njia zake ama kumzidi? Yaani nani role model wako kibongo bongo?
Ah, kwa Tanzania hapa, kwa sababu ni kiukweli Tanzania hapa ni wasanii tu wa hapa hapa tu yani. Kwa hiyo sasa kama ni wa hapa hapa, mimi mwenyewe na mimi ni wa hapa hapa tu.
Mbele.
Yeah, mbele huko kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Sharukani.
Na ndio maana unapenda sana kupita na sini za mapenzi.
Yeah, bwana yule Sharuku yule, da, yule mwamba anajua sana.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Na kuhusiana na masuala ya sanaa, wewe unafanya nini hasa kwenye sanaa? Unaigiza tu ama kuna vitu vingine unavifanya?
Oh, mimi na vipaji vingi sana Mwenyezi Mungu alinijalia. Mimi bwana nilikuwa na dance nikaacha. Ya, nilikuwa naandika mashairi ya natunga nyimbo kabisa hivi. Nilikuwa na mambo mengi nikaacha. Mimi ni MC kabisa, nikishika wa sherehe ya event yoyote ile, nikishika mic hivi unajiuliza kwanza yule ni Bailam au ni nani?
Wa sherehe. Okay.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo yani.
Sawa sawa.
Uandishi, uandiki story
Aya, nacho ni kipaji changu.
mpaka sasa hivi.
Zile stories zote unazoona mimi nacheza naziandika mimi.
Ah, okay.
Karibia zote.
Uko blessed kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, tukiachana na masuala ya sanaa kwenye upande wa maisha yako sasa halisi. Hivi Bailam ni mtu aina gani akiwa nyumbani kwenye maisha yake ya kawaida?
Mimi ni mcheshi. Ni mcheshi na napenda watu.
Okay.
Yeah, napenda watu. Yaani mtu yoyote ambaye niko naye ya family napenda tufanikiwe wote.
Unajichanganya nao.
Kwa sababu najua tukiwa wengi hata nikifanikiwa mimi nitasaidia wenzangu na huyo nitakayemsaidia akikua atawasaidia na wenzangu. Kwa hiyo mimi tu ni mcheshi, napenda watu.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi Bailam ameanza kuonekana sana, ana trend, anafanya vizuri, watu wanamjua. Hivi nani yuko nyuma ya mafanikio haya ya Bailam kuweza kujulikana, kuonekana sana?
Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Nzoli. Yeah, Nzoli pia kuna ndugu yangu Clam.
Ah, okay.
Yeah.
Nzori amekupush kwa namna gani na Clam amekupush kwa namna gani?
Nzoli mpaka kufikia hapa, yaani mafanikio yote unayoona kuwepo hapa yamesababishwa na Nzoli. Nzoli yeye ni yule jamaa ambaye ananishoot, ni DOP.
Ah, okay. Mtu wa ma production.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ni ndugu yangu, ni brother yangu, ni bosi wangu pia.
Ah, okay.
Yeah. Clam ni partnership, yani tuna party fulani katika kazi zetu hizi kwamba bwana tunashirikiana, na ni mtu ambaye ni mshauri wangu mkubwa sana.
Mnashirikiana. Sawa sawa.
Yeah.
Kibongobongo sanaa hailipi. Haya ni maneno ambayo yanasemekana sana mtaani huko. Kwa upande wako wewe ukiwa kama mwanasanaa ambaye unafanya sanaa unasemaje?
Sanaa inalipa. Ni mfano tu wa ukienda kwa labda kwa mantilio, ukimuuliza biashara ikoje, ataanza kwa biashara ni ngumu sana. Yaani hivi na hivi na hivi. Ni ile tu hawezi kuambia tunapata hela lakini inalipa. Ni wasanii tu wenyewe, ni namna tu ya kuswitch. Yaani hicho hicho kidogo haijafumuka kiivo lakini inalipa. Ni mifumo tu, hatujaamua sisi wasanii wenyewe kuiweka mifumo ambayo iko sahihi katika hichi ambacho tunachokifanya. Cha kwanza elimu, hatuna elimu na hichi kitu ambacho tunafanya.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hivyo tu, lakini inalipa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa upande wako wewe inakulipa kwa upande gani nini?
YouTube.
Ah, okay.
Yeah.
Tu basi.
Tu basi.
Ukiachana na masuala ya sanaa unafanya kazi gani nyingine?
Mimi nilikuwa mwalimu wa chekechea.
Ulikuwa.
Yeah.
Sasa hivi?
Sasa hivi nimeacha.
Kwa hiyo bana, usiniambie sanaa inalipa kiasi kwamba ufanye kazi nyingine yoyote.
Sasa unajua mshika mawili mmoja mponyoka.
Kwa hiyo walimu umekuponyoka.
Kushuti kila siku na watoto wanahitaji wahudumie kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kujigawa.
Huwezi kujigawa.
Yeah.
Kwa hiyo sanaa umeifanya kama full time job na inakulipa vizuri kabisa, unaendeleza maisha yako fresh yani.
Yeah, yani sasa hivi napendeza na nakula na nalala ni kwa sababu ya sanaa, hamna kitu kingine.
Yeah. I said hiyo nzuri sana hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe kumbe professionally ni mwalimu.
Yeah, mwalimu wa chekechea, nursery teaching.
Kwa hiyo una mpango wa kurudi tena kwenye ualimu labda baadaye?
Labda nitafungua tu kituo, yeah, na kusimamia tu hapa na pale, lakini si unajua fursa tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Bailam, ni status yako ya mahusiano ikoje? Una mke, mpenzi, mchumba, single?
Mimi na mchumba tu.
Umeshaenda kwao?
Bado.
Ah, so mchumba. Huyo mpenzi bana.
Ila nani upande wa mama yake ananifahamu, tunawasiliana hivyo.
Okay. Lakini sio rasmi eh?
Hiyo ni rasmi. Inawezekana mwakani.
Ah, sasa si ndio ushaenda kwao?
Yeah, mwakani naweza nikaoa kabisa.
Ukavuta jiko. Sasa. Kwa hiyo familia yako unaoishi nao sasa hivi una mchumba na
Yeah, na mchumba tu, ila mtoto wangu yupo kwa mama yake.
Ah, okay. Na mama mwingine.
Yeah, mama yake tulitafiliana kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nini malengo ya Bailam miaka ya hapo baadaye kidogo? Unataka sanaa yako kuiona, I mean, unajiona wapi miaka 5 labda ijayo kwa sanaa yako?
Mimi najiona mbali sana.
Okay.
Najiona mbali sana. Yeah, sio kama najisifia, lakini niko na utashi mkubwa sana kupitia hii tasnia.
Na kujiona mbali sio dhambi. Yeah, ndio itakufanya upige hatua.
Yeah. Wengine, kuna wengine wanapokeaga tofauti sasa.
Huo ni
Anajisifia, hamna lolote. Lakini kwa mimi yani mwenyewe ninavyojiona. Yeah, yani najiona huko kabisa, yani mbali. Ni bado tu hapa kuna, unajua sanaa inahitaji sana pesa, uwekezaji, yani we taratibu taratibu.
Yeah, kwa hiyo unapiga hatua taratibu taratibu utafika tu.
Yeah, kwa sababu ni sisi wenyewe, ila apatikane mtu aweke fungu kabisa. Da, yani makubwa sana atafanyika.
Bailam akiwa nyumbani anapenda kufanya nini sana sana?
Mimi napenda sana kuangalia movie na kucheza game.
Okay.
Na muziki kwa mbali.
Unajua kupika?
Sana.
Nini ambacho unaweza kutupa recipe yake kwamba unaanza hapa mpaka hapa?
Napenda sana kupika wali kwa sababu ndio chakula changu ambacho nakipenda.
Nikajua utasema chai. Wali unapikaje?
Wali si unajua tena maandalizi yake nini, lazima uwe. Mimi napika kwenye jiko la mkaa, kwenye jiko la gesi. Ya, kwa hiyo kuna kupepeta mchele, kuna kuosha mchele, kuna kuchemsha maji, kuna kupika.
Tunamalizia na maswali ya yes or no. Yaani hapo ni yes or no, no explanation hapo, eh? Umeshawahi kunywa pombe?
Yes.
Umeshawahi kwenda kwa mganga?
No.
Umeshawahi kumroga mtu?
No.
Umeshawahi kumchukia mtu?
Yes.
Ushawahi kupigana?
Yes.
Ushawahi kupigwa?
Yes.
Ushawahi kuoa?
No.
Ushawahi kupata watoto?
Mtoto.
Okay. Anyway, that's good. Sawa. Na leo hii ukikutana na Diamond Platnumz, kitu gani unaweza ukamshauri kama kijana, kama msanii wa Tanzania?
Mimi nitamshauri tu kwa sababu Diamond ni bosi, tajiri, ana mihela. Ya, japo tunaweza tukasema yeye mwenyewe akasema sio ya kiivo, lakini sisi tunamuona ana ya kibongo bongo ana pesa.
Ana hela na mawe bwana kibongo bongo. Yeah.
Ya, naweza nikamshauri atupe jicho kwenye filamu, sawa.
Okay.
Ya, mimi naweza nikasema filamu ina pesa sana kuliko hata huo mziki ambao anaufanya. Naweza nikasema hivyo kwa experience yangu, sababu hata kidunia ikogo hivyo.
Yeah.
Ya, kwa hiyo aangalie namna gani anaweza akawekeza katika filamu, sawa. Mfano mdogo tu, yeye anaweza akatoa nyimbo Zuena, sawa, akaifanyia launch, sawa, kaenda watu pale wakapiga hela hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi pia unaweza kutengeneza ka short film cha dakika 30 tu, sawa, ikapigwa short film ya ukweli kabisa, ikaenda kulonjiwa pale, pesa ikafanyaje, ikaingia.
Yeah. Ikaingia.
Kwa hiyo aangalie namna, unajua kila kitu anachokianzisha Diamond, akianzisha tu yeye, sawa, na watu wengine nao wanafanyaje, wanaiga.
Inaenda. Wanaiga, eh?
Ni nani kutokana na uoga labda, ila yule jamaa anaga uoga kwenye kuwekeza kitu, ana hicho kitu.
Yeah.
Sisi watu wengine ni hatuna pesa tu. Mimi binafsi sinaga uoga kwenye maisha.
Kwa mlicho tofautiana na wewe na Diamond ninachoona hapa mimi ni hela.
Ya, ni hela.
Lakini kwa vision, maono na nini, wewe nakuona mbali sana wewe jamaa.
Ya.
Basi tuombeane tu uzima, utakuwa mkubwa, utavuta na wengine.
Inshallah, inshallah.
Neno lako moja mwisho kwa shabiki yako ambaye anakutazama sasa hivi.
Neno langu aendelee kunifuatilia, mimi nawapenda sana na naamini hata wao pia wananipenda sana, kwa sababu pasipo na wao mimi si chochote kile, yani si lolote lile. Kwa hiyo wategemee tu kazi nzuri, mwendelezo wa kazi nzuri. Sawa, na napokosea wasisite kuniambia hiyo ni mbaya. Ya, mimi sichukii, wao ndo mabosi zetu. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na wategemee tu kazi nzuri.
Yeah. Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.